Okay, first of all, you introduce yourself and tell us about today's exercise.
Today's exercise, my name is Rose Waithera Muhoro.
Your name first.
We are here at Waithaka sublocation. We are having an event of cleaning, whereby we wanted to plant trees, but we are unable to plant because of the weather. So we are here today. We want to keep our environment clean. So that's why we have come together. My foundation, that is Rose Muhoro Foundation, plus Waithaka Youth Groups, that is CBOs. We are here to try and keep our environment clean. And that is why we are here to clean up and to empower the community about how to keep our environment clean.
Will it be an ongoing exercise or it is?
It will be an ongoing event.
Okay, right.
Yes.
Okay. Kwa majina yangu naitwa, nitaongea kwa Kiswahili.
Hata unaweza tamsha kwa interview haina shida.
Kwa majina yangu naitwa Richard Maina. Mimi ni mkaaji wa Waithaka, na hii foundation ya Rose nimeona ni mzuri kwa sababu as in kutoka nini kazi mtaani ishe, tumeona mji wetu umeanza kuwa kurudi uchafu, so nikaonelea hii Rose Foundation ya kuclean ni mzuri kwa sababu tuta empower youth na society, how do we supposed to make our society clean, na pia inatulete kwa sababu kuna corona, pia usafi inahitajika. So that's why tukaweza kumuunga mkono ili tuweze kusafisha mji wetu, and that's why umeona vijana wamejitokeza ili tuweze kushirikiana pamoja tuweze kufanya usafi.
Inasema mtaani ilipoisha, miji yetu imeanza kuwa kurudi kwa hali ya uchafu. Labda we ni ombi lako na ndio nataka niguo ndenda uge nigetha no ikurukie mask nigetha ũiguĩke.
Yes. Okay, hiyo ni ukweli kabisa. Baada ya kazi mtaani kuisha, tunajua mpaka hizi machochoro zilikuwa watu walikuwa wanaenda wakizifyeka. So now kazi mtaani ilikuwa inasaidia sana kwa sababu mitaro zilikuwa zinasafishwa, zilikuwa zinafagiliwa, hakukuwa na takataka kando kando ya barabara. Lakini baada ya kazi mtaani kuisha, tunaona mji wetu bado uchafu imerudi. So that's why tumejiunga na Rose Foundation tuweze kufanya yale ambayo kazi mtaani ilikuwa inafanya. Although hatutaweza kufanya kwa yote, but tutafanya kwa kiasi ili tuwe na usafi, kwa sababu tunajua usafi ni kitu ya maana. But tulikuwa tupande miti, but weather imekataa, hatutaweza kupanda miti kwa wakati huu, but tunajua tukiendelea tutaweza kupanda miti. And then pia tungeuliza watu community ya Waithaka, ule mtu ambaye ako na pahali anaweza panda mti aweze akuje, tunaweza mpatia miti mbili ama tatu aweze apande ambayo ataweza kuichunga, kwa sababu mti ambao ukipandwa na huna mtu wa kuchunga haina faida yoyote.
Ah, shukran.